Bwana wabariki nyote ambao mmeweza kufika pamoja na wale ambao wanatufuatilia katika mtandao. Nilikuwa nasema mkono una kazi nyingi. Unaweza kutumia kuangalia temperature ya mwili, lakini pia kuna watu wanatumia kuangalia uzito wa mvua. Anatoka nje, anaweka mkono, anasema hii ya leo si ya kwenda hii, wacha nilale lale kidogo. Kwa hivyo Mungu akubariki kwa wewe uliyeweza kupatikana katika ibada ya siku ya leo. Bwana akubariki kwa kujitolea huko. Neno limepita asubuhi ya siku ya leo katika kitabu kile cha Mwanzo 16. Natumai ya kwamba limekuwa la baraka na haswa kutuongoza katika maisha yetu na kutusogeza karibu na Mungu kila uchao. Na haswa kabisa Bwana tusaidie tukaweze kulipatiliza katika maisha yetu, tukaweze kuwa wana wa ahadi na wala si wana wa utumwa. Tafadhali nenda nami katika kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari ule wa 37. The book of Psalms chapter number 119 verse number 37. Zaburi ya 119 mstari ule wa 37. Hapo ndipo tulipokuwa juma lililopita, na natumai kwamba Bwana ataniwezesha siku ya leo nikaweze kuyakamilisha haya. Tafadhali msomaji kaweze kunisomea maandiko hayo matakatifu.
Zaburi ya 119 mstari ni ule wa 37. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako.
Haya ndiyo, ama hilo ndio andiko tumekuwa tukiliangalia kuanzia juma lililopita, na kama nilivyotangulia kusema kwamba Bwana niajalie nikaweza kulikamilisha siku ya leo. Na kichwa cha ujumbe wangu nilikuwa nimelipatia katika lugha ya Kiingereza, The Present Day Malady, ama katika lugha ya Kiswahili ugonjwa wa siku ya leo. Nikasema kwamba mfumo ama muundo wa ujumbe huu ni kwamba nitaongea kuhusiana na shida yenyewe, then nikitoka katika shida nitaongea kuhusiana na suluhisho ama suluhu ya shida hiyo. Nikitoka katika kuongelea kuhusiana na suluhu nitaongelea kuhusiana na uwajibikaji wa mwanadamu. Siku ile ya Jumapili iliyopita niliongea kuhusiana na shida ambayo nilikuwa nimegawanya katika vipande viwili. Nikasema kwamba kipande cha kwanza, shida yenyewe ni kwamba macho yanayotazama vitu visivyofaa. Katika ulimwengu wa kidijitali, katika ulimwengu uliojawa na simu na televisheni na kompyuta, watu wamejawa na kuyatazama na kuyaangalia mambo ambayo hayaongezei katika ulimwengu wa kiroho, hayaongezei faida ya aina yoyote ile. Watu wameyatazama, macho yetu yako na ukawaida na uzoefu ya kuyaangalia na kuyatazama mambo ambayo si ya maana. Na nikasema hivyo kwamba basi ni mambo ambayo si ya maana kwa sababu gani? Ama ni vitu visivyofaa kwa nini? Nikasema kwanza kabisa kwa sababu havileti jambo jema katika maisha yako. Jambo la pili nikasema kwa sababu havidumu, ni vitu ambavyo vinakuja katika mhemko wa hisia alafu vinapita vinaenda zake. Nikasema jambo la tatu, kwa sababu ni vitu visivyo na maana, kwa sababu havisaidii mtu wengine yeyote. Nikasema kwamba maisha ya Ukristo si maisha binafsi, ni maisha ambayo mambo unayoyafanya lazima yakaweze kusaidia na wale wengine kule nje, hata kama angalau ni kumuona Kristo kupitia wewe. Nikasema kwamba jambo la nne ni vitu visivyofaa, maana ni vitu visivyojenga kwanza kabisa imani. Imani kwa Mungu ni vitu ambavyo unavitekeleza, unaviangalia, unavitizama na havijengi imani yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni vitu visivyofaa, maana havijengi tumaini. Tumaini kwa nani? Tumaini kwa Kristo Yesu. Tunapovitazama, tunapovipatia wakati wetu na kuviangalia, havileti Tumaini, havijengi tumaini katika Kristo. Ni vitu visivyofaa, maana havijengi upendo. Upendo kwanza kabisa kwa Mungu, nikiyatazama, nikiangalia, nikiyasoma, hayaleti, hayanijengei upendo kwa Mungu. Pili, havijengi upendo kwa yule mwingine, ama ndugu yako ama jirani yako. Ila pia ni vitu visivyofaa, maana vinatuondoa katika kuvitazama vile vinavyofaa. Na nikasema katika kundi hili kuna mambo ambayo ndani yake kuyatazama si dhambi, lakini ikiwa vitu hivyo vitatuondoa katika kuyatazama na kuyangalia yale mambo yanayofaa, basi vinakuwa vitu visivyofaa. Na katika kundi hili nikatoa mifano ya mpira, nikatoa mfano wa kuangalia movies, nikasema kwamba si dhambi ndani yake, lakini ikiwa mambo haya yatakutenga wewe kuwa na wakati na kulisoma neno la Mungu, ikiwa mambo haya yatakutoa katika kuweza kuwa na wakati katika maombi, basi mambo haya yanakuwa vitu visivyofaa. Kwa nini? Maana vinakuondoa kuweza kuvitazama vitu vinavyo ama vitu vilivyo na maana. Ni vitu visivyofaa, maana havihusiani na Kristo Yesu. Na haya ndiyo mambo niliangalia katika kile kipande cha kwanza, kwamba shida yetu ni kwamba tunayatazama, tunayaangalia vitu visivyofaa. Ila pia nikasema kwamba haya yote yanafanyika, tunayafanya kwanza kabisa kwa yule asiyeamini, kwa sababu moyo wake ungali mgumu, moyo wake ni wa jiwe na wala si wa nyama. Moyo wake, maisha yake yote yanaongozwa kuviangalia vitu visivyofaa na wala si kuviangalia vitu ama kuiangalia mambo ya Mungu. Moyo wake, kwa sababu ya ugumu na ufu wa moyo wake, basi ni kawaida kwake kuvitazama na kuviangalia vitu visivyofaa. Ila nikasema pia ni tatizo hili kwa sababu hata kwa yule muumini bado yungali na chembe chembe za dhambi ndani yake, na katika haya mwili unamsukuma na kuweza kuiangalia mambo yasiyofaa. Nikasema sehemu ya pili ya shida hii ni kwamba hatuwezi kujiondoa katika shida yenyewe. Asiyeamini hawezi kujiondoa katika tatizo hili, na hata anayeamini hawezi kujiondoa katika tatizo hili yeye mwenyewe. Hawezi kuweka juhudi akiwa peke yake na kuweza kujitoa katika tatizo hili. Na katika hayo yanatufungulia mlango huu, basi suluhu ama suluhisho la hili litapatikana wapi? Na siku ya leo tunaenda kuangalia sehemu hiyo ya suluhisho ya tatizo hili. The solution to this problem. Na nilivyogusia wakati ule uliopita nikasema kwamba suluhisho ni hili: Mungu. God is the solution of this problem. Turn away my eyes from looking at worthless things and give me life in your ways. Na kwa nini tunasema katika mstari huu ya kwamba ni Mungu mwenye suluhisho? Maana katika mstari ule wa 33 ombi hili limeelekezwa kwa Mungu. Teach me, O Lord, the way of your statutes and I will keep it to the end. Ombi hili limeelekezwa kwake Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayeweza kulitatua tatizo hili, tatizo la kuyatazama mambo yasiyofaa. Ni Mungu pekee anayeweza kulitatua tatizo hili. Ila katika sehemu hii nataka kuweza kuiangalia mambo mawili makuu haswa. Na Mungu ndiye suluhisho, ila anayatatua vipi mambo haya? Na mambo mawili ambayo mwandishi wa kitabu cha Zaburi ya 119 anatuambia ambayo yanafanyika ili tatizo hili likaweze kutatuliwa ni mambo haya mawili. First of all, turn away my eyes. Turn away my eyes. Second thing, and give me life. Mambo mawili ili tatizo likaweze, tatizo letu la kutizama, la kuiangalia mambo yasiyofaa. Mwandishi anasema kwamba yageuze macho yangu ukanipatie uhai. Na haya mawili yameunganika, yameshikanika katika njia hii ya kwamba Bwana kayageuze macho yangu.
Yaondoshe macho yangu kuyatazama mambo yasiyofaa. Bwana anafanya, anatekeleza vipi katika kuiwisha, katika kuvuvia uhai wako ndani yangu? Na haya nataka kuyaongea haswa katika makundi mawili ya muumini na asiye amini. Na kwanza kabisa ningependa kuongea kuhusiana na muumini katika mstari huu 37, maana anayeandika ni ambaye anaamini kuanzia mstari ule wa kwanza wa mlango huu hadi mstari ule wa mwisho. Anasema katika mstari ule wa 11 kwamba Bwana, nimeficha neno lako ili nisikutende dhambi. Nikasema ambaye hajaokoka hana nia hii, hana tamanio ili, hana tamanio la kulificha neno lake Mungu ili asimtende Mungu dhambi. Ila mwandishi huyu ana tamanio hilo, anamwamini Mungu ya kwamba anaweza kuyafanya hayo, na anaelekeza maombi yake kwa Mungu, maana tegemeo lake ni kwa huyu Mungu. Na anamwambia kwamba yageuze macho yangu, kanipatie uhai ama kauhuishe nafsi yangu. Na haya mambo mawili nimesema ya kwamba hawezi kuyatenganisha. Aliyegeuzwa macho yake kutoka katika vitu visivyofaa, kwanza kabisa lazima uhai upatiane ndani yake. Ila aliyepatiwa uhai wa Mungu ndani yake, lazima macho yake yakageuke kuyatazama na kuyangalia mambo yasiyofaa. Ni kweli kabisa katika hayo. Ila nimesema kwanza kabisa wacha niongee kuhusiana na muumini. Maana katika mstari huu wa 37 tunachokipata na kukiangalia haswa, ukiangalia katika undani wake, kinaongea haswa katika kutakaswa kwa maisha ya muumini. Kazi ya utakaso inayoendelea kila siku katika maisha ya muumini, ya kwamba Bwana, na ukikumbuka vizuri waraka ule wa Kolosai, Paulo akiandika katika mlango ule wa 3 na mimi akiwaambia kwamba yaangalieni mambo yaliyo juu aliko Kristo Yesu, msiangalie yaliyo hapa chini. Yatazameni mambo yaliyo juu, yatazameni mambo ya mbinguni, msiyatazame mambo hapa ya hapa duniani. Na ni sawa kusema ya kwamba mstari wa 37 ya kwamba wakati Bwana anamgeuza mtu kutoiangalia mambo ama vitu visivyofaa, yani vitu vya ulimwengu huu ama ule hapa chini duniani, katika Bwana anapoyageuza macho yetu huyageuza na kuiangalia mambo yaliyo juu. Akiyageuza kutoka kuangalia vitu visivyofaa, anatugeuza macho yetu na kuyatazama vitu vinavyofaa, vitu vya mbinguni aliko Kristo Yesu. Hivyo mstari wa 37 katika maisha ya muumini inaongea kuhusiana na utakaso unaoendelea katika maisha ya muumini kila siku. Ila haya maisha, kama jinsi nilivyosema, tatizo hili ni Mungu peke yake anayeweza kulitatua, hata maisha ya kuishi katika utakatifu. Hali ya kutakaswa na Mungu kila uchao ni kazi yake Mungu kwanza. Mwandishi anamgeukia Mungu kwanza. Bwana yageuze, Mungu yageuze macho yangu kutoangalia vitu visivyofaa. Na ili kuweza kueleza hoja hiyo katika mambo ya utakaso ya kwamba ni kazi ya Bwana, angalia vifungu hivi nami. Kitabu kile cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 12 na 13 ni kifungu ambacho tunakifahamu na kukijua. Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 12 na 13.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Amen. Nasikiza maandiko matakatifu yanavyosema katika. Now, Kwanza kabisa, Paul is talking about integrity, ya kwamba hata ukiwa mbali na waumini, hata ukiwa mbali, hata kama siko nanyi, mkaweze kufanyia wokovu wenu kazi, mkaweze kutetemeka katika kuyafanya haya. Ila anapofika mstari wa 13 anasema kwamba si nyinyi, maana katika mstari wa pili ukiangalia vizuri anaongea katika upande kwamba ni wajibu wako kuyafanya haya. Ila katika mstari wa 13 anasema kwamba ni Mungu, kwanza kabisa ni Mungu anayefanya haya ndani yenu, anawapatia kutaka kuyafanya na anawapatia kufanya yenye mambo yenyewe. Ya kwamba nyinyi katika kuenda mbele zake Mungu, na hata tukiwezeshwa kuyafanya yale ya Warumi 12, kuitoa miili yetu kwa dhabihu, ya kwamba hata tunapoyatekeleza na kuyafanya hayo, ni Mungu anayoyafanya ndani yetu, kutupatia kutaka na kuyatenda mambo yenyewe, kutupatia uwezo na nguvu ya kuyafanya haya. Ni yeye Mungu. Yeye ndio suluhisho hata katika sisi kuendelea na kutembea katika utakatifu. Yeye ni Mungu anayetatua na kuyafanya haya. Naangalia mlango, kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ule wa the book of John chapter number 15. Suluhisho ni Mungu hata katika kutakaswa kwa muumini. Mstari ule naamini wa 5.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Kristo anaongea na wanafunzi wake akiwa katika kile chumba cha juu, masaa machache kabla ya kwenda kusulubiwa kwake. Na anaongea na kuwahimiza wanafunzi wake, na akifika katika mlango wa 15 anaongea kuhusiana na huu ushirika ama uhusiano wa kipekee baina ya Kristo na muumini, kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ya kwamba muumini ni yule ambaye yuko ndani ya Kristo. Uhusiano wake hauwezi kusemeka nje ya Kristo Yesu. Ila Kristo anasema hivi, hamuwezi kulifanya lolote. Na Petero ametuambia kwamba katika akinukuu maneno ya kitabu cha Walawi kwamba iweni watakatifu maana mimi Mungu ni mtakatifu. Hata katika kuyatekeleza hayo, Kristo anasema kwamba hamuwezi kulifanya lolote. Hata katika kuuchumia utakatifu hamuwezi kulifanya lolote, ila mimi nimewasaidia, ila mimi nimewawezesha. Katika masuala ya utakaso, the sanctification of a believer, the solution is still God. Yeye ndiyo suluhu katika maisha ya Mkristo yeyote yule. Paulo katika huduma yake katika kitabu kile cha Wakolosai 1:29 anasema kwamba nimefanya haya kwa sababu Mungu ndiye anayenitia nguvu. Hayafanyi kwa sababu tu kwanza ametaka yeye mwenyewe na kujiwezesha yeye mwenyewe, ila ni Mungu anayemsababisha. Na katika kitabu hicho mistari hiyo, hasa katika kuanzia mstari wa 23 nafikiri, anaongea kuhusiana na mateso aliyoyapata katika kumtumikia Kristo. Na anasema hata hayo, kuyafanya hayo yote, kuenda kuihubiri Injili, yote hayo aliyofanya ni kwa sababu Mungu ameniwezesha. Huwezi kuyaishi maisha ya utakatifu ikiwa Mungu hajakuwezesha. He is the solution even in that kind of life. Na huyo mwandishi alijua hilo. Nimemwamini Mungu ndiyo, ila namhitaji yeye ili macho yangu yakaweze kugeuzwa. I need God for my focus to be turned away from the worldly things to the godly things, to the heavenly things. Namhitaji Mungu, namhitaji Mungu ili kuweza kugeuzwa macho yangu kutoka katika haya mambo.
Mambo yasiyofaa, mambo ya ulimwengu, na mhitaji Mungu katika kazi ya utakaso. Ya kwamba kusoma kwako, kuomba kwako, jitihada zako zote unazozifanya na kuzitekeleza hazitoshi. Ni lazima kwanza kabisa Mungu akaifanya hiyo kazi ndani yako. Ni lazima Mungu akaweze kuweka ile nia ya kutaka na kukuwezesha wewe kufanya. He is the solution in us. Maandiko matakatifu katika masuala ya wokovu yanaongea kuhusiana kugeuzwa kutoka kwa jambo fulani hadi kumwelekea kwa Mungu. Wathesalonike wa kwanza mstari ule wa kwanza mstari ule wa 9 tunaambiwa kuhusiana na hao waumini waliokuwa katika mji ule wa Thesalonike ya kwamba Bwana aliwageuza, waligeuzwa kutoka katika kuiabudu miungu. Na Paulo anayetaja hayo maana katika mji ule wengi walikuwa pale ni wa mataifa ama watu ambao wanaabudu miungu. Na ushahidi mmoja ya kwamba mmoja ameokoka kweli ni ikiwa ataacha kuiabudu ile, na hata katikati ya vikwazo, katikati ya mateso, bado ameshikilia kutoabudu ile miungu. Na Paulo anasema kwamba mligeuka kutoka katika kuiabudu miungu na kumgeukia Mungu wa kweli. Pastor amesema ya kwamba toba ama repentance inahusiana na kugeuka kutoka kwenda katika njia fulani na kugeuka, akiongelea masuala ya Hajiri, ya kwamba toba ni kuhusiana na kugeukia jambo fulani, mambo fulani, na kugeukia jambo lingine. Na katika muktadha wa wokovu ni kugeukia kutoka katika dhambi, katika ulimwengu, katika njia za uovu na kumgeukia Mungu, kutoka katika njia ile pana na kuelekea katika njia nyembamba, kutoka katika ile njia inayoelekea katika upotovuni na kuelekea katika njia ile nyembamba inayoelekea katika uzima wa milele. Mwandishi anasema kwamba yageuze macho yangu, yageuze macho yangu. Na akiongea kuhusiana na yageuze, anaongea, haongei kuhusiana, wacha nitumie lugha ya hesabu. It doesn't talk about turning 360 degrees. I believe this is 180, kama sijakosea. Now that is the kind of turning the author is talking about. Ya kwamba uyaache kabisa kuyatazama, kuyangalia na kuyafata, na ukayatazama na kuyangalia mengine tofauti na yale ulikuwa unayangalia awali. Turn away my eyes from this. Turn away my eyes from worthless things. From worldly things. Ila nimesema kwamba haya mawili ambayo mwandishi anaongea hayawezi kutenganishwa. Anasema kwamba yageuze macho yangu kutoka katika vitu visivyofaa na huishe nafsi yangu. Na it's funny aseme kwamba hivi kwamba yageuze macho yangu katika vitu visivyofaa, ayapeleke macho yangu katika neno lako. Anasema hivi, yageuze macho yangu kutoka katika vitu visivyofaa na uishe nafsi yangu. Na neno kuishwa ni kupatiwa uhai. Waandishi wengine wametumia neno uvuvio, kitu ambacho kinawakwa mbali kiweze kuvuviwa na kiweze kuwaka sana. Uishe nafsi yangu. Maana yeyote aliyouishwa nafsi yake, haswa katika neno la kupitia neno la Mungu, anayoyatazama tena sio mambo yasiyofaa, bali sasa moyo wake umepata mambo mapya ya kuweza kuyatazama na kuyachumia, na ni mambo yale ya juu mbinguni. Na katika mwandishi kusema kwamba yageuze macho yangu katika vitu visivyofaa na ukaniuishe nafsi yangu, hicho anasema kwamba Yageuze macho yangu kutoka katika vitu visivyofaa na kuyapeleka katika mambo yanayofaa. Nasema hivi kwamba moyo uliohuishwa, uliopatiwa uhai, maana katika ufu wa moyo hauwezi kuyafata mambo yanayofaa. Katika moyo uliokufa, hivyo ndivyo Biblia inaeleza mtu ambaye hajaokoka. Moyo uliokufa, nafsi iliyokufa haiwezi kuyataka mambo ya Mungu. Ila moyo uliopatiwa uhai, moyo uliopatiwa uzima wake Mungu, moyo uliofufuliwa ama moyo uliohuishwa, basi unaweza kuelekea mambo ya Mungu. Haya si maneno ambayo Ezekiel anasema katika mlango wa 36 ya kwamba nitatoa moyo wa jiwe na kuwapatia moyo wa nyama, na katika huu moyo wa nyama sasa mtaweza kuiangalia sheria yangu, mtaweza kuyatazama mambo yangu. Moyo uliopatiwa uzima umegeuzwa katika mambo yasiyofaa, na sasa unayachumia mambo yanayofaa. Ila mwandishi anasema ama anasema hile kwamba uishe nafsi yangu katika njia zako. Na naamini katika haya anaongea kuhusiana na njia ambayo anayefanya haya yote, the means of all this. Na anasema ya kwamba yageuze macho yangu uishe nafsi yangu katika njia zako. Kugeuzwa macho na kuishwa nafsi yote inafanyika katika njia zake Mungu. Na njia zake Mungu tunazipata wapi? Katika neno lake Mungu. Hivyo basi nakala zingine zitasema uisha nafsi yangu katika neno lako, revive me in your word, in your words. Maana njia zake Mungu tunazipata hapa katika neno lake Mungu. Hivyo basi ni sawa kusema kwamba Bwana anayegeuza macho ya mtu na kuisha nafsi yake kupitia na kulitumia neno lake. The word of God is the means that God uses to do all this. Neno lake Mungu ndio njia anayotumia kuleta hata huko kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili. Anasema haya katika kitabu kile cha Yohana 3:3 kwamba huwezi kuingia mbinguni ikiwa haujazaliwa mara ya pili. Katika mstari ule wa 5 anaongea kuhusiana na now please twende katika Yohana 3:5, alafu kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petero. Ila Yohana 3:5, niruhusu nisome tu kwa haraka. Yohana 3:5. Jesus answered, truly, truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Ikiwa mtu hatazaliwa kwa maji na kwa Roho, hataweza kurithi ufalme. Na Kristo Yesu katika mlango huu, katika mstari huu, haongei kuhusiana na ubatizo, akiongea kuhusiana na maji. Na ndugu Punic amesoma katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Petero mlango ule wa 3 na 10, na maji yametajwa, na maji yale inamaanisha maji ya kawaida anayoyaona, akiongea kuhusiana na ulimwengu ule wa kwanza ulivyoharibiwa kwa maji. Ila kuna wakati mwingine Biblia inaongea kuhusiana na maji kueleza Roho Mtakatifu, kama kitabu cha Yohana mlango ule wa 7. Ila katika mstari huu Yesu Kristo anaongea kuhusiana na jambo lingine zaidi, si maji tu ya kawaida na wala si Roho Mtakatifu. Katika kuzaliwa mara ya pili anasema kwamba lazima uzaliwe katika maji na kwa Roho. Na Petero anatuambia haya akiongea katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero mlango ule wa kwanza Na mstari ule wa 23 anayasema haya Petero. Since you have been born again, not of perishable seed, but of imperishable through the living and abiding word of God. Na katika mstari huu Petero anasema kwamba mumezaliwa tena, mumezaliwa mara ya pili. Na mmezaliwa vipi mara ya pili? Kupitia kwa hii mbegu isiyooza, yaani neno lake Mungu. Kuhuishwa kwa nafsi, kupatiwa uzima wake Mungu, kugeuzwa katika mambo ya ulimwengu, vitu visivyofaa, kunatendeka, inatendeka katika kupitia neno lake Mungu. The word of God, the ways of God. Ila maandiko matakatifu yametufunulia ya kwamba hii njia ni gani haswa. Tunaondolewa macho yetu kutazama vitu visivyofaa na kuangalia mambo yanayofaa. Tunauisha nafsi zetu. Ila haya yote yanapatikana katika neno lake Mungu. Ila swali ni hili, neno lake Mungu linasema nini kuhusiana na hivi? Na katika maandiko matakatifu tumewekewa wazi ya kwamba mwanadamu hataweza kuwa na uzima, uzima wa milele, uzima wake Mungu, nje ya imani yake kwa huyu mtu, huyu mmoja. Na katika yeye mwanadamu anapata uzima huu wa milele. Katika kuamini habari zake na kumwamini yeye mwenyewe, mwanadamu anapata uzima huu wa milele. Bwana ametuwekea wazi mbele yetu ya kwamba ni Kristo. Ni Kristo pekee anayeweza kutupatia haya. Kuishwa kwetu kwa nafsi, Mungu anatumia neno, ila neno lake linaongea kuhusiana na nini? Kuhusiana na haya mawili, habari za mtu na mtu mwenyewe. Neno la Mungu linaongea kuhusiana na Kristo na kazi aliyoifanya. Nje yake, nje ya huyu Kristo Yesu, hamna wokovu, hamna kupata uzima wa milele. Na suluhisho ni Mungu. Suluhisho ni Mungu, ndiye anayeleta suluhisho ili, ndiye anayetuondoa macho yetu kuangalia vitu visivyofaa. Ni Mungu anayetupatia uhai katika mioyo yetu, maana mizizi ya shida yenyewe si katika macho, ila ni katika moyo wenyewe. Anatupatia uzima katika mioyo yetu, ila Bwana anatupatia uzima kupitia neno lake. Ila neno lake linaongea kuhusiana na nani ama na nini? Kuhusiana na habari. Habari za nani? Habari za Kristo Yesu. Nje ya neno lake Mungu hamna wokovu. Maana wokovu, kuishwa kwa nafsi, kunapatikana kwa habari za mtu mmoja, ambaye habari hizi zinapatikana kwa Biblia peke yake. Nje ya habari zake, nje ya Kristo Yesu, hamna kuhuishwa nafsi. Na haya tunayapata kuyafahamu, maana maandiko matakatifu yameweka wazi bayana mbele ya macho yetu. Yohana 14:6, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hamna yoyote ajaye kwa Baba yangu ila kupitia kwangu mimi. Ila Kristo Yesu tena anasema katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 9 kwamba mimi ndimi lango, yeyote atakayeingia kupitia lango hili ataokoka.
Kile kitabu tunakipenda na mimi pia nakipenda, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wake wa kipekee, ile kila mwaminie ageuzwe kutoka katika kuangamia hadi kuelekezwa katika uzima wa milele. Kugeuzwa macho yetu katika vitu visivyofaa ni Bwana kufanya kazi katika mioyo yetu. Kufanya kazi katika mioyo yetu Bwana anafanya kupitia neno lake. Neno lake linaongea kuhusiana na Kristo na kazi aliyoifanya. Hayo mawili hayawezi kutenganishwa. Ya kwamba ikiwa Bwana amefanya kazi katika moyo wa mwanadamu, basi amemgeuza na kumwelekeza katika vitu vilivyo juu. Na kama nilivyotangulia kusema ya kwamba kwa sababu ya vitu chembechembe za dhambi ambazo zimo ndani ya muumini, hata yanapofanyika haya kwa sababu ya dhambi ambayo bado imesalia ndani ya mioyo yetu, na kila siku Paulo anatuambia kwamba mwili na roho vinashindana kila siku. Macho yetu yanaweza ghafilika na kugeuka na kuangalia vitu visivyofaa, lakini ile tena bado ni Mungu tunayetegemea katika haya. Na kwa haraka na yafupisha haya ili nikaweze kumaliza. Uwajibikaji wetu ni gani? Kwamba Bwana ni suluhisho. Katika Bwana kubadilisha moyo wa mwanadamu mwenye dhambi, kumgeuza katika vitu visivyofaa hadi katika kuumuisha nafsi yake, kuisha nafsi yake kupitia neno lake. Ni Mungu anayefanya hivyo. Katika kazi ya utakaso, kugeuza muumini katika vitu visivyofaa na kumvuvia tena katika neno lake, tena ni Mungu anayefanya haya. Ila tuko na wajibu wa kufanya, tuko na jambo la tupasa kufanya. Na katika maandiko matakatifu mara kwa mara, hasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume ukikisoma, ya kwamba walipohubiri neno lake Mungu, walipohubiri habari za Kristo, waliyasema haya: tubuni na muamini. Wajibu wangu mimi na wewe, tubuni na mkamwamini huyu Kristo Yesu, mkamwamini hizi habari tulizozileta. Now, according to the book, kama kulingana na kitabu tulichokisoma, Zaburi ya 119 mstari wa 37, what is our duty? And it's so simple. Prayer. Kuomba. Na katika haya nataka kuongea mambo manne kwa haraka nikimalizia. Ya kwamba yule ambaye Bwana hajafanya kazi hii, akiyasikia haya Waebrania anasema kwamba usifanye moyo wako kuwa mgumu, mgeukie Mungu wako na ukaweze kumlilia. Unapoyasikia haya kuanzia juma lililopita ya kwamba niko na shida hii, ya kwamba macho yangu yanatazama vitu visivyofaa kwa muumini, kwa sababu tuna chembechembe za dhambi na kila siku mwili na nafsi zinapigana katika haya. Katika siamini, moyo wako umedhurika, moyo wako umeathirika na dhambi, umekufa. Na yanaonekana haya katika vitu navyovipatia kipaumbele, mambo unayoyatizama. Na suluhu ya haya sio wewe. Hauwezi kulifanya lolote ili kuweza kuyabadilisha. Kama jinsi mkushi hawezi kubadilisha rangi ya ngozi yake, kama jinsi chui hawezi kubadilisha madoadoa katika mwili wake, basi hivyo muovu, mtu muovu hawezi kubadilisha asili yake uovu. Lazima msaada utoke nje yake. Anakwambia kwamba msaada unatoka kwa huyu tu mmoja, Mungu pekee, kupitia mwanawe wake Yesu Kristo. Ila katika hayo nakwambia hivi kwamba maandiko matakatifu Neno linapohubiriwa, mitume waliyosema neno haya, tubuni. Walipouliza tufanye nini sasa, akasema kwamba ama wakasema tubuni ama aminini, mwaminini huyu Yesu Kristo nanyi mtaokoka. Na nakwambia katika muktadha wetu, katika mstari tuliosoma, maombi, tumwendee Mungu kwa kuomba. Kwa muumini tuko na nguvu tukijua ya kwamba Bwana atayajibu maombi yetu, atayasikiliza maombi yetu, maana maombi ya muumini mbele zake Mungu ni manukato mazuri. Katika asiyeamini nakwambia, ili ikiwa lipo ombi ambalo Mungu analisikiliza kutoka kwa mtu asiyeamini ni hili ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, niokoe Mungu. Siwezi kulitenda, kulifanya lolote kuweza kujitoa katika hili, niokoe Mungu. Maombi. Na katika ombi ambalo mwandishi analiweka mbele yetu, turn away my eyes from worthless things and revive my heart in your ways. First of all, ombi hili ni la kibinafsi, sio la kijumla. Ni kuililia nafsi yako wewe mwenyewe, kwamba Bwana yageuze macho, si yetu, macho yangu. Itizame, uiangalie nafsi yako, kule unakoyaangalia, kule ambako macho yako yanapata, ikiwa macho yako yanapata furaha kuangalia vitu visivyofaa. Ombi hili ni kuhusiana nafsi yako mwenyewe, kuililia nafsi yako kwanza kabisa. Walipojua makosa yao katika maandiko matakatifu, kwanza kabisa walijiangalia wao wenyewe. Isaia wakati anaona utakatifu wa Mungu aseme kwamba ewe Israeli tu wenye dhambi, anasema kwamba ole wangu mimi. Ni kuililia nafsi yako kwanza kabisa. Tuko na nafasi ya kuombea wengine na kulilia kwa ajili ya nafsi zingine, lakini kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wewe uko na amani na Mungu. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba uko sawa na Mungu. Kuililia nafsi yangu. Ombi hili ni la kibinafsi. Bwana Mungu yageuze, sio macho yetu, sio macho yao, macho yangu. Yageuze macho yangu. Wakati Petero muujiza ule umefanyika, na najua kwamba huyo aliye mbele yangu si mwanadamu wa kawaida, mwambia ondoka, ondoka Yesu kwangu mimi mwenye dhambi. Asemi sisi wenye dhambi, anasema mimi. Na unalilia la nafsi yako kwanza, kwanza kabisa. Je, niko na amani na Mungu? Je, uko tayari kupokea mauti? Maana ukiondoka leo unaenda kukutana na muumba wako. Je, uko na amani na Mungu? Je, uko na sawa na Mungu? Unatembea katika njia zake? Kwanza kabisa unalilia nafsi yako. Ile katika kulilia nafsi yako unayaona haya, lazima uone kwamba mimi niko na shida. Turn away my eyes from looking at worthless things. Mzauri huyu ama mwandishi huyu anajua kwamba mimi niko na shida ya kuyatizama na kuiangalia mambo yasiyofaa. Bwana, yageuze macho yangu. Je, unajua kwamba wewe ni mwenye dhambi? Je, unajua kwamba bado uko na masalio ya dhambi ndani yako? Je, unajua ya kwamba wewe ni adui ya Mungu ikiwa kazi neema haijafanyika ndani yako? Je, unajua tatizo lako ya kwamba sio umaskini? Je, unajua tatizo lako ya kwamba sio kukosa amani katika ndoa? Sio tatizo lako la kwanza hilo kabisa. Je, unajua kwamba wewe dhambi? Je, unalifahamu hilo ya kwamba hasira yake Mungu ipo juu ya waovu wote? Je, unalijua hilo ya kwamba ukifa leo ni kuangamia, utaangamia unless umeweka tumaini lako kwa Mungu? Je, unajua kama muumini ya kwamba ipo siku utasimama mbele ya Kristo kutoa hesabu yako? Je, unalijua hilo?
Admitting that you have a problem. Kujua kwamba niko na tatizo. Jambo la tatu ni kujua kwamba siwezi kusuluhisha tatizo lenyewe. Katika ombi hili la huyu mpendwa, huyu ndugu, anajua ya kwamba ndani yake hawezi kulitatua tatizo ile, anaangalia msaada nje, kwa sababu kwanza kabisa amefahamu na kujua kwamba siwezi kulitatua, siwezi kulisuluhisha tatizo ambalo lipo mbele yangu. Na kwa yule muumini, ombi hili tunaloliona kwa Zaburi, it's supposed to be our lifestyle. Angalia mambo ambayo kitabu cha Wagalatia 5:16 nikimalizia jinsi kinavyosema. Nisomee tafadhali. Ni mstari ambayo najua tunaujua sana. Wagalatia 5 mstari ule wa 16. This is supposed to be our lifestyle, maisha yetu ya kila siku. Kuomba Mungu kuyageuza macho yetu kutoka katika vitu visivyofaa na kuyaishi maombi yenyewe.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
No. That is a comparative. It is a command. Ni maamrisho tunayopatiwa ya kwamba enendeni, ama kwa lugha nyingine tembeeni katika Roho, walk in spirit. Na hiyo lugha ambayo Paulo anatumia hapo ni lugha ya wanajeshi wanapokuwa katika gwaride, wanapo march, kila mmoja awe kwa line. Na Paulo anasema kwamba tembeeni, enendeni katika Roho. Kwa tunaweza tafsiri moja kwa moja kutoka katika hayo nimesema kwamba tembeeni katika line ya Roho Mtakatifu, enendeni kama jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka. Na unakumbuka katika kitabu cha Warumi 8:14 amesema kwamba wote ambao wamempokea mwana wanaongozwa na Roho. Tutembee katika Roho. Na katika haya tunaweza kujasema mambo mengi. Kwanza kabisa, hatua baada ya hatua ndani ama tukiwa na Roho Mtakatifu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha haya, hatua baada ya hatua. Ila pia ni jambo ambalo linafaa kufanyika kila siku. Naye Roho Mtakatifu tukitembea kwake, maana ndiye anayetuongoza. Tukitembea kwake tunamaanisha nini? Ya kwamba Roho Mtakatifu kila siku anatuongoza kutoka katika ubinafsi. He is leading us away from self and sin and leading us to the image, to be like Christ every single day. Na tukitembea katika Kristo, tukitembea katika Roho, hayo ndio tunayoyafanya kila siku. Tunatoka katika binafsi na dhambi na kuenenda kufananishwa kuwa kama Kristo Yesu Bwana wetu. It is our lifestyle every single day. Anasema hayo hayo katika kitabu cha Waefeso 5:18. Msilewe katika mvinyo, bali jazeni na Roho Mtakatifu. Na katika haya naongea kuhusiana na kuongozwa, or to be controlled by the Holy Spirit. Na katika hayo nilianza kuyasema hayo, tuna tatizo, na tatizo hili ni katika muumini na yule asiyeokoka. Yule asiyeokoka moyo wake uko na shida, uko na maradhi, umekufa, hawezi kujitoa katika tatizo hilo, na akifa katika hali hiyo jehanamu anaenda. Na suluhisho ni nani? Suluhisho ni Mungu. Linapatikana katika mwanawe aliyemtuma Yesu Kristo na yale aliyotekeleza pale msalabani. Ila hili tatizo linapatikana pia kwa muumini, kwamba hapo na chembe chembe za dhambi ndani yake, na wakati huo mwingine anaweza kuteteleka na kutazama vitu visivyofaa. Msaada anaupata wapi? Msaada anaupata kwa neno la Mungu. Bwana, watakase kwa kweli yako, neno lako ni kweli.
Ila neno la Mungu linaongea kuhusiana na nani? Kuhusiana na Kristo na yale aliyoyatekeleza. Paulo anapoongea kuhusiana na maisha yake ya dhambi katika Warumi 7 anavyong'ang'ana, anasema haya katika mstari wa 24 kwamba ni nani, ole wangu, ni nani atakayeweza kuniokoa na mwili huu wa dhambi? Na anageuka kwa nani? Anasema asante Mungu kwa ajili ya Kristo. Ni kwa Kristo Yesu, kwa asiyeokoka, kwa aliyeokoka, ni kwa Kristo Yesu na kazi yake ya msalaba tunapata suluhisho yetu. Katika ulimwengu uliojawa na picha za kila aina, macho yetu yamejawa na kuyatazama mambo. The moment umeamka asubuhi unayatazama mambo. Ukienda kazini unayatazama mambo. Na swali ni hili, ni yapi unayotazama? Unatazama vitu vinavyofaa? Maana vitu vinavyofaa vinapatikana kwa neno la Mungu. Maisha yanayompendeza Mungu, Bwana ametuandikia hapa jinsi tunavyofaa kuishi. Ikiwa kazi zako na shughuli zako za kila siku vitakutenga mbali na neno lake Mungu, basi si kweli kusema kwamba wewe unavitazama vitu visivyofaa. Ikiwa maisha yako hayaongozwi na neno lake Mungu, je, si kweli kusema kwamba wewe unavielekea vitu visivyofaa? Nasema lakini huwa natamani sana kutembea katika njia zake Mungu. Ila ikiwa tamaa yako haikusukumi kulisoma neno lake Mungu, utawezaje kuyafanya hayo? Maana haya tuliyosoma, kugeuzwa macho yako katika vitu visivyofaa na kuishwa nafsi yako, kunapatikana kwa hili moja, neno lake Mungu. Na katika hayo inafanya hata kipindi cha maandiko kusomwa peke yake pasipo kuhubiriwa, kipindi cha muhimu sana katika ibada. Ya kwamba wakati Pyuni amesimama na kusema kwamba tuende katika kitabu cha Petero wa pili mlango wa 3, anapoyasoma yale maandiko ni muhimu wewe kuyasikiliza, maana katika hayo Bwana tugeuza macho yetu katika vitu visivyofaa na kuelekeza mbinguni na kuisha na kuvuvia nafsi yetu. Matatizo yetu, tatizo letu la dhambi haliwezi na jambo lingine ila kulisoma neno lake Mungu na kulipatiliza katika maisha yetu ya kila siku. Kuna watu ambao kutukana hawatukani, ila matusi kwao ni jambo kama comedy, ya kwamba unapotukana kwao wanasikia kuburudishwa na hayo. Pale ninapofanya kazi, matusi kwa lugha ya ujana ndio mpango mzima, ya kwamba hakuna sentensi tatu zitakazoongolewa ambalo hazina tusi, na sio tusi dogo, ni tusi ambalo ukiliangalia ni la kuumiza moyo na unaangalia na kuwahurumia. Ila watakosaje kufanya hayo na hawaongozwi na neno lake Mungu? Ila zaidi, utakosaje kuyapenda mambo kama hayo na hauongozwi na neno lake Mungu? Niko hapa kuwachangiza na kuwaambia haya mchana wa siku ya leo, ya kwamba tatizo letu linasuluhishwa na Mungu, ila njia anayosuluhisha ameitoa katika maandiko yake matakatifu. Turudi katika kulisoma neno lake Mungu na kulipatiliza katika maisha yetu. Kijana, mama, mzee, hili linatosha katika kumwishia Mungu, katika kujua njia ya wokovu, katika kumfahamu Mungu, hili linatosha. Katika kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, hili neno linatosha. Sababu kwa nini maisha yako unaishi maisha ya dhambi na unasherekea katika dhambi? Ni kwa sababu neno la Mungu, kama Zaburi inavyosema, haujalificha katika moyo wako. Hatua ya kulificha ni kulisoma kwanza.
Nayasema haya mchana wa siku ya leo nikilienzi neno lake, nikiliinua neno lake Mungu, ya kwamba suluhisho ni Mungu. Na Mungu tunajua njia zake humu ndani katika vitabu hivi 66. Go back to the reading of the word. We have a responsibility to pray to God, to cry to God. We have a responsibility to walk in the Spirit, to walk in line with the Spirit, to be filled with the Spirit, to be led by the Spirit. Bwana tubariki, tuombe. Asante Mungu ni kwa ajili ya wakati huu uliotupatia mchana wa siku leo wa kuliangalia neno lako takatifu, wa kuziangalia njia zako Bwana. Umetuelekeza na kutuonesha Bwana dhambi, shida ambayo iko katika maisha ya mwanadamu, Mungu wangu, ya kwamba mwanadamu macho yake yanaangalia vitu visivyofaa, ila pia mwanadamu chanzo cha hayo ni kwamba moyo wake ni wa muovu, Mungu wetu. Ila Bwana suluhisho sio jitihada zake, suluhisho Bwana sio usomi wake, suluhisho sio tajiri wake, suluhisho ni wewe Mungu. Suluhisho Bwana linapatikana katika Kristo Yesu na kazi yake msalaba. Na habari za Kristo Yesu na kazi yake msalaba zinapatikana katika neno lako Mungu. Bwana tusaidie tukaweze kurudi kwako katika maombi haya Bwana, ya kwamba ukatugeuze, ukayageuze macho yetu kutoka katika kuangalia vitu visivyofaa na kuishwa nafsi zetu katika neno lako, katika njia zako Mungu wetu. Hatuwezi pasipo wewe Bwana. Katusaidie, katuwezeshe Mungu wangu. Acha neno lako Bwana ukalichukue kupitia Roho Mtakatifu na kulituma katika mioyo ya wanadamu wenye dhambi na kuwavuta karibu na Kristo zaidi na zaidi Bwana, tukakufahamu wewe Mungu zaidi. Na kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki wote ambao wanatufuatilia katika mtandao. Amen.